So guys, kuna huyu kijana ambaye aliongea na mke wake vizuri kabisa, wakaelewana ya kwamba anataka ama anaomba ruhusa mke wake amkubalie ili aweze kusafiri Abu Dhabi aende akatafute maokoto, na kwa sababu life ilikuwa imewachapa, mke alikuwa hana budi japo kumruhusu mme wake atafute passport ili aweze kusafiri akatafute maokoto, baadaye aje asaidie hii family. Na kwa sababu alikuwa hajajaliwa na mtoto hata mmoja, na mzee ama kijana alikuwa hajapata mke mpaka yule ndio alikuwa mke wake wa kwanza, na hivyo basi yeye pia yenyewe pia kama mwanaume alikuwa mzazi wake wa kiume peke yake ni mtu mzima na mzazi wake wa kike pia naye ni mtu mzima, in a way that wale wazazi wote wawili wanamtegemea huyu kijana kwa maokoto ama kwa shughuli zao za kifamili kila wanapotaka kwenda. So kijana yeye akang'ang'ana mpaka akaweza kusafiri, na aliposafiri vile maisha yanavyoendelea kuenda, akawa yashughulikia mke wake akiwa yuko kule nje. Of course mke wake alikuwa amemkodishia mahali ambapo ni town, na wazazi wake kwa kijijini. Sasa maisha ikawa ni lazima apange chakula nyumbani kwa wazazi na bado still apange maisha, apange nani mke wake chakula. Na kwa sababu basi wazazi wake ni watu wazima na yeye pia alikuwa ni mtoto mmoja pekee kwa ile family, ilimbidi apange chakula kote kote. Lakini ifika time yule mamake mzazi ambaye ni mtu mzima, naweza kusema hivyo ni umri umeenda, akagonjeka. So mamake alipogonjeka ikabidi sasa huyu kijana aamuru kupitia simu ya kwamba yule mamake atoke kule kijijini aende kule kwa mtoto wake ama kule kwa bibi yake, aende akaishi naye kule town kule ambako alikuwa ankodisha. Na hivyo basi mama mzazi akaenda akachukuliwa na bibi au kijana akaenda akamchukua. Baada ya kuwa kijana ametuma maokoto ya tikiti na nini, akaenda akamchukua akaenda naye kule kijijini, kule mjini akaenda akaishi. So waliishi vizuri, ikawa yatuma maokoto, mama yashughulikiwa chakula, baba kule nako pia ameweka mfanyaji kazi yashughulikiwa. Si kijana bado yuko Abu Dhabi ni yapata maokoto kila mwisho wa mwezi, so life was fine. Ikafika time huyu mama ule ugonjwa ukazidi na ikamlazimu ya kwamba apelekwe hospitali, na kwa sababu ampelekwa hospitali, maokoto yote yanayotumwa Kenya na huyu kijana ambaye yuko Abu Dhabi yampitia kwa bibi yake, yani yamtumia maokoto bibi yake, alafu bibi yake ndo amshughulikie mzazi. Sasa kijana kumbe maskini hajui kila maokoto atakayoyatuma kutoka Abu Dhabi, yale maokoto hayamfikii mama yake. Kikweli kabisa mama yake alikuwa yuaumwa na ugonjwa fulani ambao ulikuwa daktari ameurecognize, ameujua, na akawa yasema dawa ni hii na hii dawa inagharimu pesa kadhaa wa kadhaa, lakini kama hauna hii pesa uweze ukanunua painkiller na mama atapata afadhali. So kijana naye pia akawa hajui. Kijana alikuwa yafanya tu kuonyeshwa kwamba kuna dawa hizi na hizi afaa ununue, na kijana alikuwa yatuma pesa taslim ile ambayo inastahili itumwe kwa sababu mamake apoe. Lakini maskini yule msichana ama yule bibi yake, instead anunulie mamake huyu kijana zile dawa, yeye alikuwa hanunui hizi dawa, alikuwa amnunulia tu painkiller, yani dawa za cheap price kama 20 50 shillings peke yake mama apewe. Na kwa sababu mama akishapewa zile dawa za painkiller yapata afadhali, yani yapata afadhali, lakini magonjwa hayapoi kabisa, yako pale pale. So ikawa hiyo ndo maisha. Mama akiangushwa kidogo, msichana anachukua maokoto kidogo, lakini yapiga simu ambapo mama amezidiwa. Kijana kwa sababu ni mama yake peke yake ambaye ambaki naye ndo kijana peke yake kwa family, inabidi atoe pesa, na once akishatoa pesa, what is happening? Yule msichana ama yule bibi yake hanunui zile dawa ambazo zastahili, na mama yuendelea kugonjeka tu. Kwa sababu gani? Yupo tu painkiller. Once akiangushwa na ugonjwa ni painkiller kidogo yapewa, na kisha painkiller kidogo, mama at least yapata nafuu. Akipata nafuu, kijana akimpigia akitaka kuongea na mamake, yapewa simu, mamake ongea, ule umpata dawa? Mama anasema yeye amepata dawa. Mama hajui kumbe maskini ampa tu painkiller. Baada ya wiki, wiki mbili, mwezi, mwezi mmoja, miezi miwili, tena ugonjwa anza tena. So kijana kwa hiyo tuma mokoto, tuma mokoto. So ikabidi kijana akasema sasa hii itabidi at least niongee na daktari yule ambaye mshughulikia mamangu nijue shida ni nini, kwa sababu madawa nimenunua mara ya nne sasa hii nanunua madawa na madawa yako ghali na mamangu bado still hajapata nafuu yote. So ndo pale yule msichana alipompeleka mamake huyu kijana hospitali, akaambiwa mnaomba umpe daktari simu niongee naye nijue mamangu yuko wapi. Of course yule daktari akachukua simu akaongea na huyu kijana, na kwa sababu alikuwa mbali na mke wake, daktari ikabidi afunguke kila kitu ambacho mamake yapitia. Akamwambia kijana, bana, mamako apitia hivi na hivi na hivi, na dawa zake ambayo yastahili kununuliwa ni dawa hii na hii na hii, lakini mpaka leo nyinyi hamjamnunulia mama yenu dawa. Kila siku mke wako akija hapa tukimpa bajeti ya dawa, yeye anasema pesa hakuna, pesa si haziko vizuri, kwa hivyo yanunua tu ile painkiller ili mama yako aweze kufunguka akurudi tu vizuri. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi miezi 4 iliyopita yote mama yenu yaugua na ugonjwa huu na huu, na mpaka leo hamjamnunulia dawa, mama yenu endelea kuteseka. So kijana hiyo kitu ilimshtua, ikamtamausha na akashindwa anzie wapi, na akajua kabisa akimwambia mke wake ukweli, basi mke wake atakosana na aidha hatamshughulikia yule mama ama atakosana yule daktari.
So atachiki, akajua kabisa hapa mimi mke wangu ameharibu, amecheza blanda. So kitu ambacho kijana alichukua hatua, aliamua tu aache kazi. Alienda tu kwa ofisi ya kampuni yake akamwambia, bana, mimi nataka kuacha kazi kwa sababu ya hivi na hivi. Maadamu alikuwa hajamaliza miaka yake miwili, ilimbidi aambiwe kama ni hivyo itabidi aache kazi. Na walijaribu kumtishia kumwambia basi itabidi aache kazi, lakini kijana kwa sababu ya juu afya mamake ni bora zaidi kuliko kazi, akaamua aache kazi kijana. Ndio hivyo kijana akaamua akaacha kazi, akaenda zake mpaka Kenya, na hakumwambia mke wake kwamba yuenda Kenya. Alipofika Kenya akaenda mpaka kwa ile hospitali ambayo inahusika, akafika akamnunulia zile dawa mamake ambazo zastahilika, akaenda mpaka nyumbani akapokelewa vizuri kabisa nini na nini, akampa mamake zile dawa akaanza kutumia, na akamuuliza mke wake zile dawa zilizokuwa kumla mama ziko wapi? Mke akaanza kusema sijui karatasi nilizitupa nini na nini, bla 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 nyingi za uongo na kweli, lakini kikweli kwa hakuna chochote kitu kama hicho. Of course kijana aliudhika na alikasirika na alisikia uchungu zaidi, lakini asingejua afanye nini kwa sababu mke wake yampenda, na kiangalia mke wake amemshughulikia mama yake, japo kuwa alikuwa yachukua pesa maokoto akiala, lakini Mwenyezi Mungu ni nani naye pia. Kijana baada ya mwaka, not mwaka, mwezi mmoja after kukaa na mama yake pale, mama yake kwa sababu alikuwa anatumia yale madawa ambayo yanastahili, na hivyo basi kijana akaitwa tena kazini, maana aliulizwa kwamba je, wataka tena kurudi kazini? Kijana akasema I wish, kwa sababu sasa hii nafanya tu kazi za mtaani, kwa sababu nimevunjika tamaa, nimejua kabisa siwezi rudi huko. Of which kampuni pia ilimsaidia na tuna congratulate hiyo kampuni kwa sababu walimsaidia, na kijana mpaka sasa alirudi zake kazini na akatupa historia, na yeye mwenyewe kabisa akawa ya advice watu ya kwamba don't ever trust anyone ambaye umemweka nyumbani una maokoto. Pesa ni shetani na pesa inaweza kufanya kitu cha ajabu ambacho kakufanya ukakosana familia yako, mke wako na watu wengine tofauti. So don't ever trust anyone with your fulus, sio? So please guys, make sure that you subscribe. This is KG Chipande, sio?